Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Babu Bidabida namba 2 Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe chaneli hii ili mradi huo wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Mti huu unaoona mbele yako huu unaitwa mwita. Kwa we mtaalamu usiofahamu, mti huu unaitwa mwita. Mwita kwanza ndani chini yake huu bwana, kama hapa kwa hakika kuupata chini mzizi wake ni shughuli. Yaani ni umeenda ardhini mbali, lakini pia chini kunakuwa na mbonge wa mzizi. Mti huu mzizi wake unakuwa mweusi kwa nje kiazi chake, lakini ndani ndio unakuwa mweupe. Yaani umwita unapatikana unga mweupe, lakini kama wenye kamba kamba hivi. Madukani ukienda kwamba nipatie mwita, kwa hiyo huu ndio mwita wenyewe huu. Naam, mti huu mwita unatumika kwenye masuala ya kuinua nyota, kufungua. Mwita una tunguli yake ya kuita wateja, kuvuta wateja. Kwa hiyo una kazi nyingi sana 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 sana. Lakini pia we mtaalamu, basi chimba mizizi ya mti huu, yani upate unga ule usage, upate unga. Baada ya hapo mti huo ndio utatumia sasa kumchanja mgonjwa wako kwa kumpa mvuto, kwa kumpa wito. Lakini pia utampa mgonjwa wako akachanganye kwenye mafuta ya zaituni kupaka. Lakini pia utampa mgonjwa wako mtu anayetaka kupandishwa nyota kutumia kuoga. Kwa hiyo mti huu unaingia kwenye masuala mengi, majani yake yanatumika kwenye kuoga hivyo. Kwa hiyo na imani Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi katika kila unalolikusudia kuhusu mwita. Lakini pia mwita ni dawa ya tumbo. Naam, kwa hiyo hivi ndio huu hapa unaitwa mwita. Usisahau tunapatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika uliza ilipokuwa Baa Gaddafi zamani. Ukifika hapo uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Tunajihusisha na uuzaji wa dawa jumla na rejareja. Wasiliana na sekretari wangu kwa namba za simu 0718946668. Ni follow Instagram, Facebook na Twitter, natumia Babu Bidabida. Wabillahi tawfik wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.